Naitwa Mzee Lawena Nsonda au baba mzazi toka mji mdogo wa Makongo Chunya katika jiji letu la Mbeya hili. Binafsi napenda kumshukuru Mungu sana kwa kuwa ameweza kutuwezesha kufanya vizuri katika shule yetu ya Holyland Pre and Primary English Medium School. Na shule yetu tunafanya vizuri hivyo sana kwa kujua kwamba tunafanya vizuri katika shule yetu, tumeweza kujua mchango wa wafanyakazi pale shuleni. Unajua watu wengi huwa wanaweza kuwadharau watu wa chini, lakini mkiungana kwa pamoja, kwa mfano mlinzi wa getini, mpishi, kumthamini mpishi, kuthamini kazi ya daktari na nesi, inasaidia sana kuweza kujua kwamba wana mchango mkubwa katika shule, na si labda kuheshimu tu walimu peke yake au mwalimu mkuu peke yake au kuheshimu mkurugenzi peke yake, si hivyo hivyo. Hivyo basi kama mimi mkurugenzi wa shule ya Holyland Mzee Lawena Nsonda baba mzazi, nikaona inafaa zaidi kuweza kutoa zawadi kwa wafanyakazi wa hapa shuleni kwetu Holyland kwa kuwa wamefanya vizuri, kila kitengo kimefanya vizuri. Wazazi katika likizo wameweza kupongeza afya za watoto kwamba watoto wamerudi nyumbani wamenenepa. Hiyo unaona ni pongezi kwa ajili ya wapishi, lakini watoto wako salama, hakuna mtoto aliyekimbia wala kutoroka, kwa sababu ina maana walinzi wako vizuri. Lakini watoto wamebadilika, wamefanya vizuri sana katika masomo na mitihani yao, ina maana walimu wako vizuri. Kwa hiyo unaona katika vitengo vyote hivi nikaona basi kama mimi mkurugenzi ni bora niweze kuwapongeza hawa wafanyakazi wa shuleni kwetu Holyland kwa kuwapa zawadi mbalimbali. Tulikuwa na bahasha zile ambazo kila bahasha ilikuwa ni siri, lakini tumeweza kuweka michango au fedha ambazo nimeweza kuwapatia kama zawadi. Ile ni motisha ya kuweza kufanya kazi. Lakini ningependa kuwashukuru pia wafanyakazi wale kwa sababu wengi walinitumia barua, wengine kunipigia simu kunishukuru na kwamba hawajawahi kuona. Nilipata mfanyakazi mmoja, yeye alikuja akalia hadi machozi kwa kunishukuru kwamba katika miaka yote aliyofanya kazi sehemu mbalimbali hajawahi kuona motisha kama nilivyoweza kuifanya. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu kwamba kumbe kitu ninachokifanya ni mibaraka kutoka kwa wafanyakazi wengine.